Uhali gani mtazamaji wetu, leo hii tunaona wacha tushiriki pamoja kwenye kuangalia baadhi ya mimea. Huu mmea ni mmea maarufu sana, na bahati nzuri mmea watu wengi wanaotumia kwenye shughuli mbalimbali, na bahati nzuri zaidi kwamba watu wanadhania kwamba huu mmea unatumika kwa Tanzania tu peke yake. Hapana. Mmea una sifa nyingi duniani, na tukiuangalia kwa jina wanaita botanic name unaitwa stevia plant. Stevia plant ndio unavyoitwa stevia plant, na una majina mengi sana ya kisayansi. Tukiingia kwenye upande wa kibotanic unaitwa stevia plant, lakini pia una majina zaidi ya hiyo. Kuna jina lingine wanaita common name, common ambaye wanasayansi wameweza kubaini sana, ambaye kisayansi zaidi unaitwa Cadilefti myth. Kwa nini umetumika hii myth? Una asili ya harufu moja ya kunukia sana, ni mzuri sana kwenye harufu yake. Sasa tukija kwenye upande wa hii harufu ambayo inatumika kwetu sisi hapa Tanzania tunauita kavumbasi dume. Kavumbasi dume huu una sifa nyingi mno kama ulivyoelezwa kwenye upande wa kisayansi kidunia. Sasa kwetu sisi hapa ni mzuri sana kuupanda nyumbani. Huu mmea ni mzuri sana kuupanda nyumbani. Ukiupanda nyumbani huu unasaidia pia kufukuza mbu kwa wale ambao wa zamani kidogo wanafahamu. Sasa tumeuzungumzia kwenye upande wa kisayansi una majina mengi tu, na kwenye upande wetu sisi huku tunaita kavumbasi dume na kuna kavumbasi jike, na ipo kama ya aina sita hivi hii kavumbasi. Sasa hii ni kavumbasi dume. Sasa kwa upande wetu unatumika sana, kwa kina mama. Kina mama ambao wenye kusumbuliwa matumbo ya chango kwa lugha nyingine, lakini tunazungumzia wale ambao wenye shida ya maumivu ya tumbo ya awali na maumivu ya tumbo ya aina ya pili. Wanaita primary dysmenorrhea na secondary dysmenorrhea. Wale ambao wenye maumivu ya awali ya tumbo ambaye ni primary dysmenorrhea, mara nyingi mirija ya uzazi huwa inakuwa imebana. Inapobana, manake unapotaka kuingia kwenye hedhi unapata maumivu makali. Sasa ukitumia juisi ya mmea, manake unatwanga.